Sasa jamani, wakati wa chumba cha mwari.
Somo.
Mbona unapata uzuri?
Mm.
Ehe, wakati. Jamani, unajua kuna kitu umekizungumza.
Mm.
Kuna yule aliyekutuma.
Eh.
Unajua kwanza mimi siku zote huwa nasema jamani, ndoa ni ibada. Si unanielewa vizuri?
Mhm.
Ndoa ni ibada. Na ibada inapofanyika ina maana yupo tunaye muabudu katika ile ibada ambaye ni Mwenyezi Mungu,
Ndio.
Mungu.
ambaye ametuumba kwa mfano wake yeye. Si unanielewa vizuri?
Mhm.
Ndiyo.
Tena akatuumba kwa udongo, akatupulizia na pumzi. Ndio maana leo hii tunafanya haya tunayoyafanya. Laiti sisi tungekuwa majini tungeumbwa kwa moto, kwa mujibu wa Dr.
Mm.
Hassan Mganga kwamba majini yameumbwa kwa moto na sio udongo kama ambavyo sisi binadamu tumeumbwa.
Hassan Mganga. Kwa moto tumeumbwa.
Kwa hiyo kama ulivyo udongo, ukipanda mbegu unaotesha.
Mm.
Kama ni mti, kama ni mahindi yanaota, unapata mazao, unapata chakula, matunda pale, unapata kuishi, unapata kujineemesha.
Ndiyo.
Ndio.
Udongo huo huo, ardhi ile ukitumia vema utaweka makazi yako pale ambayo utaona kama vile ni pepo ndogo kama hujaenda kwenye pepo kubwa kulingana na matendo yako.
Ndiyo.
Mhm.
Sasa basi, wewe ambaye Mwenyezi Mungu akujalia kuwa na ndoa, tofauti na hiyo ndoa pia ukapewa baraka ya watoto. Kuna kitu ambacho huwa tunajidanganya sisi wazazi, alafu tukijiona kama vile tuna akili sana, wale ambao tumejaliwa wale watoto tunaona kama vile yale sisi tunayofanya hawaelewi ama hawaoni ama hatujui kitu gani tunawafunza.
Mm.
Basi nikwambie kwamba tu tunajidanganya. Chochote unachokifanya mbele ya mtoto, unachozungumza mbele ya mtoto, yule mtoto amekisikia na amekielewa. Tarajia yeye kesho pia kufanya kama vile ambavyo wewe umefanya,
Mhm.
Fanya
kuzungumza kama vile ambavyo wewe
Mm.
umezungumza.
umezungumza. Kuna hii tabia wenza wanapenda sana kugombana. Sio unanielewa vizuri?
Ndio.
Wanatukanana, wanatumia lugha za matusi mbele ya watoto. Unakuta baba anampiga mama mbele ya watoto akiamini kwamba huyu mtoto wa miaka 2
Se.
Hajui kitu.
hajui, aelewi, sio unanielewa vizuri.
Mm.
Lakini kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui, yule mtoto anajua kabisa kwamba hapa baba kampiga mama. Sio unanielewa?
Mm. Wengine mpaka wanachinjana na mtoto kaona wanamchinja alivyomchinja mama alivyouawa.
Sio unanielewa vizuri? Ameona. Sasa embu niambie, tunaandaa mke wa namna gani?
Mm.
Tunaandaa mume wa namna gani?
Mume wa aina gani?
Tunaandaa baba wa namna gani? Mama wa namna gani?
Au kiongozi wa namna gani?
Wa namna gani? Na siku zote hapa tunapozungumza, tunazungumza na wataalamu mbalimbali na viongozi wa dini mbalimbali, tunazungumza nao hapa, na wanasema kwamba unapolea mtoto, jua unalea baba wa mtu mwingine baadaye, unalea mama wa mtu mwingine baadaye,
Mm. Mhm.
Baadaye.
unalea mke wa mtu baadaye, unalea mume wa mtu baadaye.
Mume wa mtu baadaye.
Sasa unamuandaaje kuwa baba bora? Unamuandaaje kuwa mama bora? Unamuandaaje kuwa mke bora? Unamuandaaje kuwa mume bora?
Mume bora.
Je, kwa kufanya matendo ambayo si mazuri kwake kujifunza, kwa kumpiga mkeo mbele yake, kwa kumtukana mumeo mbele ya watoto wako, kesho na yeye atakwenda kumpiga mke wake yule,
Se.
Ndiyo.
kesho na yeye atakwenda kumtukana mumewe yule, Si atakwenda kupiga watoto wake yule, si atakwenda kupiga wakwe zake huko nani, Kwa hiyo vitu tunavyovifanya tusifanye tu kwa sababu eti mkeo kwa kukasirisha, mumeo kwa kukasirisha.
Acha tu. Mhm. Mm.
Unapofanya, hebu angalia. Kwenye kupita pita kwangu nikakuta mtaalamu mmoja maswala akisema, jamani wazazi wale ambao mmejaliwa kuwa na watoto, mnapoona mmegombana mbele ya watoto, hebu kuweni na busara baadaye ya kumfata yule mtoto. Tena nyote wawili mkiwa mmeshikana mikono, aidha hata mmekumbatiana, mumfuate, mwambie mtoto wetu, samahani kwa kile ambacho kilitokea.
Ndio.
Unajua kidogo kuna
Baba alikasirika, mama aliteleza.
na mnamueleza kwa sababu wale watoto wanaelewa.
Mm.
Tunaambia tunaomba tusamee, haitotokea tena na isitokee tena, kwa sababu kuna mwingine anasema haitatokea tena, baada ya siku mbili
Kweli, maana sio mnaongopa. Na natokea tena.
Mm.
Tena.
shokali, mama jicho limeumuka, sio unaelewa vizuri, baba kapigwa na kisu kule, kapigwa na upawa, mwiko wa moto, ngozi na yeye malengelenge amemtoka, sio unanielewa vizuri.
Mm. Yaani.
Kwa hiyo hivi vitu tunavyovifanya tusidhani kwamba watoto wetu hawavijui.
Mm.
Matokeo yake wewe unaweza ukaona kama vile umerogwa, ndio ile unaweza kumsingizia mama yako uchawi, unaweza kumsingizia sijui mkweo uchawi, kumbe
Nyie
Jirani.
wewe mwenyewe umeshindwa kusimama vizuri kwenye nafasi yako.
hata wakifanya mambo yao yale ya ibada usiku, mwenzangu hakikishe watoto si wamelala.
Sijui unanielewa vizuri eh. Na wale huwa kuna siku nimeona mtoto mmoja Anasema kuna video moja niliona kwenye mitandao ya kijamii. Mtoto anambia hivi, mama, kwa nini wewe kila siku na baba yani tena wewe mara nyingi ndo nakusikia mama, yani huo una yani kama vile baba anakuumiza. Kwani wewe unamfanya gani? Maana wewe ndio huo unalia.
Mistaki.
Hebu mimi leo anaambia mimi leo baba akirudi kiukweli nitamwambia sipendi nakusikia, huwa nakusikia unavyomwambia.
Haya mambo tunacheka kama mazuri shoga yangu.
Unavyolia, kwa nini wewe ndio huwa unalia? Kwa hiyo pia tuangalie faragha zetu, muda na eneo na mazingira yale.
Mimi ndio umetumia Kiswahili kizuri.
Hatukatai kwa sababu pengine wewe chumba chako kimoja. Sasa angalia namna ambayo utapata hiyo faragha yako.
Hivi nilikusimulia shoga yangu, siku moja nilienda saluni afu mama akaa anajisifia. Ile nilikusimulia mama akaa anajisifia jinsi mtoto anavyoaigiza baba na mama.
Wakiwa faragha.
Ulinihadithia hiyo.
Nilikwambia ile mwanamke anajisifia, ni huyu mtoto wangu jamani.
Naam.
Yaani tukiwa na baba yake, yani mtoto wangu anajua kila kitu. Na ni mtoto wa miaka
Mungu wangu.
Nonsense.
2. Sisi pale wote saluni tukamnini.
Yaani huo ni upuuzi. Hivi
Mnamshangaa.
wewe mzazi mwenye akili timamu, unaweza kuongea hicho kitu mbele ya wenzio?
Anajisifia kabisa.
Mzazi mwenye akili timamu unaweza kusema hicho kitu eti kwamba eti mtoto wangu anaongea hivi na hivi, unaona kwamba ni fahari? Kwani usione fahari mtoto wako kutaja hata mistari ya Biblia, kutaja aya mbalimbali za Qur'ani?
Alafu unajua excuse yake?
Kwani usione hiyo fahari? Unaona fahari mtoto kutaja vitu kama hivyo, wa kwenda kumpopoa masikio, kwenda kumzibua ngoma za masikio, kusikia hayo mabala yenu.
Unasikia anavyotuambia? Bado mdogo huyu, miaka 2.
Astaghfirullah. Mdogo angehadisia.
Watoto wana akili sana. Watoto.
Mdogo angehadithia.
Mtoto asemi vizuri ila vitendo mama. Anaonyesha samasoti zote.
Anachokiona ndo.
Kwa hiyo kumbe anawaona.
Anaona.
Anawaona.
Astaghfirullah.
Yani wanalala naye kitanda kimoja.
Ya Rabbi toba.
We, mtoto akistuka vile,
Sasa kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, goma lile, yani wewe ukishaona macho yake yameanza kuona tu yule mtoto, basi jua
wanambembeleza alale.
Msilale nayo.
shughuli zote anaziona, hata kabla hajaanza kuongea shughuli zote anaziona. Si unanielewa uzuri?
Ndio.
Kwa hiyo jamani, wazazi wenzangu, walezi wenzangu, hebu tuandae kizazi kilicho bora. Tuache kufanya mambo ya ajabu ajabu. Na aibu nyingine ndo kama hizo. Nyumba mmepanga, ndio maana wengine mnapewa notisi. Maana mmekuwa kero kwa wapangaji wenzenu.
Kweli kabisa. Kweli
We
Mnaharibu na watoto wa
kabisa.
kila siku mnapigana tu, kila siku mnapigana.
wenzenu pia.
Watu usiku badala ya kulala sema haya sasa leo ngoja tuone.
Show ya bure.
Watu wanasikilizia yani watu wanalala usingizi wa mang'amng'amu wakisikilizia kule washaanza kukabana.
Au bado.
He.
Nyumba zenyewe za kupanga zingine hazina hata ceiling board.
Usijisifu tu unaishi Dar es Salaam. Dar es Salaam kujisifu kwake raha yake, uwe na kiwanja chako Chalinze, uwe na kiwanja chako njia panda kuelekea Saadani.
Habari ndio hiyo. Bagamoyo.
Naishi Dar es Salaam, naishi Dar es Salaam. Tukija kuangalia nyumba unayoishi umepanga mwaka wa 12, uone aibu.
Na
Kila siku unapigana na mkeo, kila siku unatukana na mumeo, kila siku unatukana na watoto wako.
asante. Asante.
Mwangalie alivyokaa vile. Naongea na wewe hapo ndio.
Mimi sitaki.
Kwani nani? Wewe hapo. Uache.